Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Asanteni waheshimiwa wabunge, mnaweza kukaa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye amekuwa mbunge mwenzetu kwa miaka 20 mfululizo humu ndani, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Jaji Mkuu Zanzibar, Mheshimiwa Spika Zubeiri kutoka Baraza la Wawakilishi na Mheshimiwa Spika Martin Ngoga kutoka Bunge la Afrika ya Mashariki. Niwakaribisheni sana kwa niaba ya waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Rais, tuna wageni wengi sana kama utakavyoona gallery zetu hizo zimejaa. Nitawatambulisha mwishoni baada ya hotuba yako, lakini pia kumbi nyingine za bunge pia nazo zimejaa wageni nje ya ukumbi huu ambao nao wanafuatilia kila kinachoendelea hapa live. Nichukue nafasi hii kabla sijatoa taarifa yangu rasmi niseme kwamba Mheshimiwa Rais, jumla ya waheshimiwa wabunge kikatiba wa bunge hili huwa wanakuwa ni 359, 393, 393 jumla wote. Waliopo hivi sasa ni 359. Bado tunasubiri wabunge watano kutoka Baraza la Wawakilishi na Mheshimiwa Spika huko hapa, bado tunasubiri wabunge watano hapa. Halafu tunasubiri Mheshimiwa Rais wateule wa kwako 10, wanawake watano, wanaume watano. Lakini pia tunasubiri wale wa viti maalum kutoka vyama vingine kwa kadri watakavyokuja. Kwa hiyo jumla yetu itakuwa 393 pale tunapokuwa tuko kamili kabisa, full house. Kwa sasa ni 359. Katika hao 359 tuna mwanasheria mkuu wa serikali, tuna wabunge wa CUF watatu, tunapaswa kuwa na wabunge wa ACT Wazalendo wanne, tuna mbunge wa Chadema mpaka sasa hivi ni mmoja, na tuna wabunge wa Chama cha Mapinduzi 256. Kati ya hao Mheshimiwa Rais, wabunge wa viti maalum ni 94, Lakini wanawake kwa ujumla wanakuwa 94 kujumlisha 24. Ningeliomba wabunge wanawake wote pale mlipo, hebu msimame, angalau Mheshimiwa Rais apate picha ya uwakilishi wa kina mama bungeni. Kila mbunge mwanamke asimame, wengine bado wamekaa. Naomba wabunge wanawake wote msimame. Kwa hiyo Watanzania wanaweza kaona uwakilishi wa kina mama ulivyo, kwa kweli ni mkubwa kabisa. Hongereni sana wote. Ni moja ya nchi chache zenye uwakilishi mkubwa kiasi hiki wa kina mama katika ukanda wetu wa Afrika. Pia ningependa Mheshimiwa Rais niseme kwamba katika wabunge hawa tulionao hadi hivi sasa, wabunge wapya katika 259, wabunge wapya ni 206. Hebu naomba wabunge wapya msimame pale mlipo, wapya wote. Waandishi wa habari, picha hii ni muhimu sana ya wabunge wapya. Inatoa picha ya demokrasia ya nchi yetu, jinsi ambavyo mabadiliko kwa wakati mmoja wa miaka mitano huwa ni makubwa sana. Safari hii mpaka sasa hivi ni asilimia, Mheshimiwa Rais, 61.1 mpaka sasa wapya. Asanteni sana, mnaweza kukaa. Kwa hiyo inatoa picha, Mheshimiwa wabunge, kwamba kukaa hapa ni shughuli, kuendelea kuwepo hapa sio msiara. Inabidi mumsikilize Mheshimiwa Rais na mzingatie atakayoeleza hapa, unaweza kurudi. Asante sana Mheshimiwa Rais na waheshimiwa wabunge. Kwa mujibu wa ibara ya 91 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kanuni za Bunge, kanuni ya 32 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, ningependa kuwajulisheni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli yuko pamoja nasi leo hii ili kulihutubia na kulifungua rasmi bunge jipya la 12 ambalo limekaa katika mkutano wake wa kwanza ulioanza tarehe 10 Novemba, na tumefanya kazi ya kuwaapisha wabunge wote 359 hadi hivi sasa. Tumefanya kazi ya kufanya uchaguzi wa kumpata spika, tumefanya kazi ya kumpata naibu spika, na tumefanya kazi ya kupiga kura kuthibitisha pendekezo la uteuzi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Na hizo ndizo kazi zilizopangwa kwa ajili ya bunge hili la mwanzo, na zote tumeshazikamilisha. Imebakia sasa hotuba yako Mheshimiwa Rais, ambayo ukiimaliza tutakuwa tunaahirisha bunge hili hadi wakati ambao nitautaja pale mwishoni. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, sasa ningeliomba nikukaribishe uhutubie bunge hili, na kupitia kuhutubia bunge hili basi uhutubie taifa, na taifa zima kwa kweli limejipanga kukusikiliza huko waliko wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, nakukaribisha sana. Asante.